Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo siku ya leo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki na mzungumzia Mheshimiwa Babu Owino wameweza kukutana na kuweza kufanya mkutano wa kisiri. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Babu Owino na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wameweza kufanya mkutano wa kisiri. Mkutano huu unajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa anachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na pia taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda yule ambaye ni kiongozi Babu Owino akachukua kuwa nafasi ya Raila Amolo Odinga ama kuwa kiongozi wa chama cha ODM, ambapo sasa Kalonzo Musyoka anajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba mkutano wa Kalonzo Musyoka na Babu Owino ni ishara kwamba huenda Kalonzo ako tayari kuweza kufanya kazi na Babu Owino, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Kumbuka mkutano wa leo umekuwa unajadili msimamo na vilevile mustakabali wa muungano wa Azimio la Umoja, ambapo Kalonzo Musyoka na Babu Owino wamejadiliana kuhusiana na mipango ambayo inaweka kuhakikisha kwamba muungano wa Azimio la Umoja unasonga mbele vyema.